Ya leo ni siku mwanana, siku njema sana ambayo Mungu atuzawadia. Tumepata kuona tena jua ya siku ya leo. Ni jambo la heri sana kumshukuru Mungu kutupatia siku ya leo. Leo nina mwamba, mtu mkubwa sana katika jamii. Alifanya mambo mengi sana na bado anaendelea kupambana na kufanya mambo mengi sana. Tutajua mengi kuhusiana na yeye, lakini pia majina yake na kazi anazozifanya sasa hivi. Mwamba tulimuona kipindi cha nyuma, tulimuona kwenye movie, alikuwa akifanya vizuri sana kwenye movie na hata kwenye TV alikuwa mtangazaji mzuri sana, na hayo yote tutajua hatima ya hizo kazi zote. Ya unaye Sadma Maisha, mtangazaji wako, lakini acha tuanze naye, tupambane naye kwanza. Brother, mambo vipi?
Safi, safi sana sana.
Ni here, karibu sana.
Asante.
Mimi na enjoy sana kukuona.
Ya, na mimi pia kabisa inafurahisha.
Ya, vizuri sana ya. Brother, kwa majina unaitwa nani?
Mau Guga, Mauridi Guga au Google.
Maur.
Unajua kuna watu namna ya kutamka jina kwa tofauti. Wengi wanaita Mau Google, lakini Mau Guga mwisho na R.
Ah, okay.
Ya.
Hata nami nilikuwa nakuta Google.
Ya, wengi sana, wengi wengi wengi. Sometimes huwa unakubali Mau Google basi.
Lakini ni Mau Guga.
Ya, ni Mau Guga.
So ni labda nikuulize hiyo Guga imetokana na nini mpaka uwe na hiyo jina ya Guga?
Google ina historia ndefu. I think nimeweza kuitumia 2015, around miaka 10 kwa sasa.
Okay.
Nakumbuka tulikuwa kama si tulikuwa tuna watu tulikuwa kwenye ubishi fulani. Unajua kwenye ubishi unajifanya kila kitu akijibu. Hiyo nakijibu asema wewe ni mwongo kama Google.
Mm.
Sasa kipindi kile nilikuwa na contact fulani ya Facebook nika create nyingine. Sasa kipindi na create nikaandika Mau Google, Google ikakataliwa. Ilikuwa ni Gmail ya.
Okay.
Sasa hili Google ni jina la nini la kampuni huwezi kulitumia.
Mm.
Nikaongezaga R.
Mhm.
Kwa yani neno Google, Mau Google, neno Google limekuja kutokana na ubishi.
Mm.
Ile sema sio kile kitu nakijibu, wewe ni mbishi wewe. Unadanganya kama Google wewe. Kwa ndio likajaga hapo Mau Google, nikaliunganisha Mau na Google ikapatikana basi Mau Google mpaka leo hii nasema kama Google, lakini Google imekuja kwenye ubishi hivyo ni na kudanganya kwa lugha rahisi tu.
Okay. Yaani ulikuwa danganya sana.
Ya, no, unajua uongo si uongo ni nini? Yaani uongo ni kitu mtu ambacho akiamini. Unakuwa unajikuta unasema ukweli lakini mtu haamini kile kitu, inakuwa ni uongo. Kwa hiyo anaona wewe unadanganya. Yaani wewe unajua unachokisema ni ukweli. Kwa neno Google imekuja katika mazingira kama hiyo.
Yeah. Yeah, vizuri sana. Mimi na enjoy sana kusikia jina yako ya Guga kwenye ilitoka.
Mm.
Yeah, brother, kuna wakati fulani tulikuona kwenye movie.
Mm.
Lakini pia ulikuwa mwandishi mzuri wa story.
Mm.
Ilifika kipindi umekata kabisa hivi, hatukujua shida ilikuwa nini. Kwanza nini ilikupush kuingia kwenye swala la movie?
Mi movie nimeingia muda na unajua kuna kipindi masuala ya igizo yalichipuka sana. Ilikuwa 2013 hivi, 13, 13 ya. Kwa baada ya hivyo vijana tukaingia kwenye movie, kipindi kile tupo live performance sana. Kwa nikawa navutiwa kufanya kile kitu. Unajua kuna mtu anajikuta da kile kitu unaweza kukifanya. Baada ya hivyo nikapata watu wakani connect nini, nikaanza kuigiza kwanza kipindi hicho.
So, ni kipi sasa hiyo swala la movie ulifunzwa au ilikujaje mpaka uwe ukajikuta unashakuwa kwenye movie?
Unajua igizo zamani unajikuta mtu una idea ya movie lakini kuna maelezo. Kila mtu, mimi naamini kila mtu anaweza kuigiza lakini kuna vitu inabidi uelekezwe, yani kutoka katika ile mazingira ulikuwa bwana walikuwa wanaigiza hivi na hivi. Unajua kuna mtu anaangalia sana wewe anasema ah, hivi mimi naweza kuifanya. Nikuta ana kitu ndani yake lakini kile kitu ndani yake inabidi kifundishwe, yani kwa kinyoshe. Yani ni kama mtu watoto wanacheza mpira. Anacheza mpira lakini ili acheze mpira awe professional inabidi apelekwe kwanza darasani, bwana unachezaga hivi na hivi. Ukiwa karibu na goli inabidi ufunge, usitoe pasi, kwa kuwa lengo ni kufunga. Kwa unajikuta yani unapewa maelekezo, yani wanakunyosha. Bwana wewe ndio una kipaji lakini inabidi ufanye hivi na vile kipaji chako kiongezeke.
Okay. Ya, na pamoja na kwamba ukajikuta kwamba ushakuwa kwenye movie, lakini ulikuwa mwandishi sana, ulikuwa mwandishi wa story na story zako zilikuwa nzuri sana. Vipi ilikuwaje mpaka ukakuwa na idea kuwa naandika story na story zako zilikuwa zinafanya vizuri?
Mimi ni kijana wa G, kijana wa Uncle G. Kwa 90% ya story tunazozifanya na mtu ambaye amenipusha hadi mimi kufanya movie ni Kwa upande wangu mimi ni brother, mwalimu, friend, kwa hivyo. Kwa asilimia kubwa anapotunga huwa anakupatia nini? Idea. Kwa zile idea wajikuta na kichwani, ah, kumbe story inatungwa hivi na hivi na hivi. Kwa maujuzi mengi au waandishi maujuzi mengi haya nimeyatoa kwake. Kwa hiyo it mean ni kama vile na copy na paste, yani unachukua story yake unaibadilishia mazingira, unakuwa nayo umeandika, lakini mengi nimekopi kwake, yani vingi sana natumia kutokana na idea zake.
Okay.
Yeah.
Na wakati ulikuwa ukifanya movie sasa, na sini zako nilizi appreciate sana. Na hivi ni movie gani ambayo ulioicheza kuona hapa nimetoka hapa nimefanya kwenye ubora fulani?
Sasa mimi kila movie ambayo, sababu mimi ni sio kila movie na shutigi na isigi hichi kitu, kuna watu watakielewa tofauti. Mimi sio kila movie ambayo naigiza. Kwa yani mimi nikiigiza movie nimeipenda, pia nimeipenda story. Na mimi napenda movie zote, lakini movie ambayo mamangu anaipenda kwa ni moja ya mashabiki zangu, mamangu anapenda movie ya Mbula. Sijui kwa nini. Yani mamangu huwezi kumwambia kitu chochote kile. Kuna kipindi hadi na namtumiaga linki ya movie zingine, akamwambia hapana, nitumie movie ya Mbula tena kwa WhatsApp. So kumtumia linki, wewe download movie tena unamtumia, anaweka bando na iangalie. Kwa I think ile kwake ni movie bora. Sijui kwa nini, sababu kisha kutulizaga akili, kwa sababu Mbula ni 90% ya story ya kweli.
Yeah.
Kwa ile naweza sema ni movie nzuri kwa upande wa mamangu, lakini mimi movie zangu zote ninazozifanya, yani hadi nimekubali kuigiza kwenye movie, ujue movie kwangu ni bora hivi.
Okay.
Yani sina sema hii ndio movie bora, hii sio movie bora. Yeah.
Okay. Vizuri sana na kweli ulifanya vizuri kwenye movie. Ulishuhudia Mbula, Mbula ilikuwa iko nzuri sana. Lakini pia ile timu yenu kama sasa hivi hamuendelei, shida ilitokea wapi mpaka mmekata kwanza?
Unajua watu wanakuwa na mambo yanabadilika, yani utandawazi unabadilika. Zamani tulikuwa tuna makundi, eh? Siku hizi kuna malebo.
Okay.
Sawa, siku hizi kuna management. Kwa zamani ilikuwa ni kundi ambapo kila siku jioni lazima mpige mazoezi. Lakini siku hizi haifanyi hivyo, watu wamekuwa, watu wana majukumu. Baada ya kuwa kila mtu ikabidi ajitafute. Sasa basi kutoka kwenye the best kule tulikuwa zamani mpaka kila mtu ajitafuta, ajikuta kila mtu ameenda katika engo ambayo nikienda kule mimi nitafanya nitatoboa. Yaani sio palikuwa nini, watu waligombana, watu walifanya kitu ambacho si, hapana. Ilifika tu ni kipindi sasa bwana tumekuwa kila mtu achukue 50 zake, achukue 50 zake. Hata hichi kipindi kimekuja, unajua kipindi cha performance ilikuwa huwezi kugombana na wao, yani hamwezi kutengana kila mtu ajitafutie, sababu lazima performance huwezi kufanya peke yako, lazima uwe na watu ambao pia wanajua kuigiza, ambao sometimes mnaendana. Lakini kuja masuala ya shooting haya kidogo, kila mtu anasema bwana, mimi nahitaji kujipush ili niweze kufanya nini, niweze kufanya kazi sawa. Huwezi kumzuia mtu, humlipi, labda huko anaenda atapata mtu ambaye atamlipa. Kwa watu tukanini tukasamba samba, ndio maana jikuta kuna mtu ametoa movie huku, mwingine ametoa huku, ametoa kule, lakini si maana kwamba nini eti watu
Walikosana.
walikorofishana wakafanya nini, na watu wote bado tunafanya movie vizuri, tunaulizana maidia nini, natumia link, kazi nzuri hivyo. Kwa sisi bado tupo, ila kazi ndio zimetufanya tuwe mbalimbali.
Ya, ile group yenu ya The Best bado ipo.
The Best sisi bado tupo, yani kwa mfano, yani kwa lugha rahisi, ukiona mimi na Uncle G ujue ni The Best.
Okay.
Yeah, unaweza kumuona nani Sopu na mwingine huko ni The Best, fulani na fulani, lakini Warda pia ni The Best, Pamela huko na mwingine ni The Best.
Warda.
Kwa hiyo yani The Best sio tu just a kundi. The Best ni familia ambayo ilikuwepo, sababu kwenye hadi tukajiita sisi ni The Best, it mean ni more than talent, ni more than acting. Kwa sisi tulikuwa ni familia hivyo. Kwa bado tupo tunashirikishiana katika masuala ambayo sometimes yanahitajika na kadhalika hivyo.
Okay. Lakini pia kuachana na movie, ilifika sehemu tumekuona kwenye media, kwenye TV, kwa kuwa mtangazaji wa TV. Na ulifanya kule, tuliona mambo yako, lakini ilifika kipindi umekata hiyo. Sasa ulianzaje kuingia kwenye media? Nataka story kidogo, ukaingia kwenye media kwa kwenye TV fulani hivi Moz, ulikaa pale Moz, ilikuwaje ukaingia kwenye Moz lakini kipindi fulani ukakuwa umekata? Story kidogo.
Sasa masuala ya media kwa tulifanya, nilipewa idea na mtu bwana, tunataka tufanye kitu fulani fulani, hivi mambo vizuri. Nikamwambia sawa, kwa kuwa lengo lilikuwa ni la kupushi Sanaa ifike mbele.
Yeah.
Ili sanaa ifike mbele inabidi vyombo vya habari viwe vingi.
Ndio hivyo. Okay.
Sawa. Kwa tukafanya ile Moz as family.
Mm.
Sawa. Ambapo ilikuwa ni kujaribu kupushi katika nini? Kupushi katika sanaa. Ndio maana tukatumia nguvu sana kipindi hicho kama TV ziko kama 4 hivi, 4 hadi 5.
Mm.
Kwa tukapushi ili sanaa na michezo iende katika nafasi zote. Tukajitahidi kwa nafasi yetu kufikisha katika sehemu tulikuwa tunahitaji, lakini kila kazi na mikataba.
Yeah.
Na unaposaini mkataba, it means mkataba kuna mwanzo wake na mwisho wake.
Naam.
Unaweza saini mkataba ya miaka 5, baada ya miaka 5 utaisha. Unaweza saini mkataba ya miezi 6, miezi 6 ikaisha.
Mm.
Mimi Moze mkataba wangu uliisha, na baada ya kuisha nika kwenye mambo mengi, sikutaka kuongeza mkataba, ni si tu mfanya kazi kivuli.
Mm.
Yani yupo kule lakini sipo.
Mm.
Kwa baada ya mkataba wangu kuisha, nikamwambia bwana asante, asanteni kwa huduma yenu, bwana mimi nisitishe nini kutokusaini nini mkataba, kwa sikupata fursa ya kuweza kusaini mkataba mwingine kwa kuwa nilikuwa na mambo mengine, ila sio kwa ubaya.
Mm.
Ile ni familia ambayo katika masuala ya utangazaji ni familia, tumekutana na watu wengi kule ambapo tumeweza kuipush kile kitu kwa kadri. Ndio maana hata ukiangalia pia Mbula imeshutiwa chini ya management ya Moze Public.
Ya Moz.
Maana Moze kwa kuwa sisi lengo lilikuwa ni kupush movie, maana pakawa nini ile masuala ya utangazaji, pia pakawa masuala ya nini ya movie.
Ya Moz.
Ama movie ikaendelea kufanya, maana kama ni lengo lilikuwa nini kupushi sana ifike nini ifike mbali. Kwa kuwa tukifanya movie tukiwa chini ya management hapa ya ETV, movie itaenda sababu kuna TV na fans wengi, pia kuna watu pia na sisi na fans wetu tunajikuta nini tunafanya nini tunafanya sanaa iwe nini iwe katika nafasi nzuri.
Mm. Yeah. Guga amefanya kazi pia kwenye media. Tulimuona ku Moz Public. Mau, ulianzaje kupata idea kwenda kwenye media mpaka ukakuwa mtangazaji wa Moz Public?
Masuala ya kwenda kwenye media ni idea nimepewa na mtu, na kupewa na mtu ilikuwa lengo ni kupushi sana ifike katika mazingira ambayo yapo. Unajua unapokuwa mwigizaji, unapokuwa msanii, lengo la msanii ni kuangalia namna gani unaweza kupush sana, hata kama sio wewe ambao utafika, ila vizazi ambavyo vinakuja, watu ambao wanakuja baadaye wafike nini katika malengo ambayo umejipangia. Kwa tumeenda kwenye Moze kwa ajili ya kupushi sana ifike mbali. Ndio maana pia kwenye Moze tunaweza pia hadi kufanya movie mbali na uigizaji, tukadi tuna shoot movie ili mradi nini tu tuna push movie au tuna push masuala ya sanaa, michezo na kadhalika, fikie katika nini, ifike katika walengo.
Mm. Yeah. Na ilikuwaje ghafla tukakuona umepotea kabisa kwenye Moz Public? Ghafla ulipotea kabisa.
Sio kupotea, nahisi niliweke sawa. Nahisi sometimes kipindi kile ilileta kidogo mkanganyiko sana, watu wakasema labda kuna kitu ambacho hakipo sawa na kadhalika.
Yeah.
Hapana, mimi Moze nilikuwa nafanya kazi kwa mkataba, na kila kazi lazima ina mkataba, na mimi mkataba wangu Moze uliisha.
Okay.
Baada ya mimi mkataba wangu kuisha, pia nikawa na mambo mengine ya kufanya, nikaona siwezi kusaini mkataba mwingine mpya ambao unaweza kunifanya nikawa mfanya kazi hewa, huku nipo busy mambo mengine, huku pia mabiza nini ya mabiza pia ya nini masuala ya utangazaji. Ni kama vile nitakuwa napotezea muda, yani unajikuta mtu siku ambayo unatarajia uingie kazini, huko upo ni kazi zingine. Kwa baada ya mambo kuwa mengi nikasema no, hapana, siwezi kusaini tena mkataba nini. Tukaagana kwa usalama, mambo yakawa vizuri, basi nikaacha Moze, lakini nimeacha ikiwa vizuri. Maana mpaka leo na appreciate kitu anachokifanya kwa kuwa ni familia.
Mm. Yeah. Yaani kutoka kwa ubaya, ubizo ya mambo mengi tu ka.
Hapana, ubizi ya mambo alikuwa mambo yaliingiliana sana.
Yeah.
Sasa kwa mambo yalivyoingiliana, unajua mambo yanapokuwa mengi ukiyachanganya yote lazima utaluzi kimoja.
Yeah.
Kwa kuliko kufanya hivyo kama no bwana, jamani, asanteni kwa muda wote ambao tumefanya zaidi ya mwaka mmoja, na mimi nifanye nini, naamua kuacha, naingia kwenye harakati zingine huko. Kwa usalama tu.
Yeah. Yeah. Tukiachana mambo ya media, na una sifa nzuri sana hapa kwetu ya kuwa mwalimu mzuri wa kufundisha mambo ya teknolojia. Ulifanya vizuri sana pale Redezo, ya, na wanafunzi wako wana appreciate mpaka sasa hivi, na wengine wameshaondoka, wanaendelea zile sifa zako bado zinafanya kazi. Hivi ni kipi ambacho au ni namna gani unavyojisikia ukisikia mtu anakusifia kwamba jamaa alifaa vizuri sana pale Redezo?
Elimu yake inasababisha niwe hivi nilivyo. Unajisikiaje?
Unajua unapokuwa mkufunzi, yani hamna kitu ambacho kinampa mtu moyo kuona mtu ambaye umefunza kitu kisha kile kitu kinamsaidia na kwambia ni asante sana. Yani basi kuna kipindi mtu anapokea simu kabisa, unaangalia namba mtu tena namba yangu wapi, au mnakupigia message, mwalimu, habari safi, unaendeleaje? Fresh. Asante sana, unajua ulichonifundishaga hapo ndio nakifanyia nini, nakifanyia kazi. Licha kipindi hicho nafundisha ilikuwa na changamoto. Unajua ile ni elimu ambayo inachanganyika watoto na watu wazima.
Yeah.
Unajikuta mimi mle na watu ambao ni babu zangu, baba zangu, wengine walimu zangu. Kwa changamoto, yani chochote unachokifanya unaonekana kama vile kadogo kama vile kana kiburi hapa. Yani unajionea, yani unajikuta, lakini licha changamoto, mwisho wa siku unasema wewe dogo, hongera sana, unajua kutusaidia.
Yeah.
Kwa mimi kidogo najisikia faraja sana sana zaidi ya sana, kwa kuwa ni moja kitu ambacho nilikipenda sana. Yani kama kuna vitu ambavyo nishawahi kuvipenda sana, basi ilikuwa ni masuala yale ya kusoma na kufundisha teknolojia.
Guga, sasa hivi kweli umepitia mambo mengi, ulikuwa mwigizaji wa movie, lakini pia kwa journalist, ulikuwa pia ulifanya kazi Redezo, ulifanya kazi INS pale, ukaajiriwa INS, baada ya kutoka Redezo ukaajiriwa INS. Sasa hivi ni kipi ambacho unashughulika nacho sasa hivi?
Mau status yangu mimi ni mwigizaji.
Okay.
Ya status yangu mimi ni mwigizaji. Ndio status yangu, mimi ni mwigizaji. Na mpaka sasa nafanya movie. Unajua mashabiki zetu kuna movie tayari washaziweka. Sorry, kuna movie washaziweka akilini.
Yeah.
Tunapenda kuangalia movie ya design fulani hivi. Sasa sisi ambao tunafanya movie ya design nyingine tunakosa nini? Tunakosa ile fan base ipo, lakini haipo popular kama movie ambazo watu washajitengenezea.
Washaitengenezea, yes.
Kwa mimi nafanya movie na I hope kwa na project mwezi wa 5 ambapo natarajia pia kuachia project mwezi wa 5. Kuna project nyingi ambazo zinatoka, mimi sihusiki kwa kuigiza, ila nahusika kwa nyuma ya kamera.
Okay.
Movie nyingi zipo, lakini mimi nipo nini nyuma ya kamera. Si yani siigizi, sababu nimeacha movie yangu ya mwisho kuigiza ni Mtihani wa Baba kama si sawa, miaka kama miwili iliyopita.
Nyuma okay.
Lakini movie nyingi nipo nini, nipo nyuma ya kamera.
Uko nyuma ya kamera.
Lakini
Lakini pia story unatoa.
ya yani idea na yani unapokuwa nyuma ya kamera timini wewe upo kwenye production nzima.
Okay.
Masuala ya production pia unahusika kule, lakini I hope mwezi wa 5 kuna project itakuja. Wale washabiki zetu, washabiki wa zamani wa The Best, washabiki zetu ambao pia wanapenda kazi zetu, story zetu kwa muda mrefu, wakae mkawakula.
Yeah.
Mwezi wa 5 kazi nzuri zitakuja. Na sisi hadi wenyewe wanajua sisi tunatumia muda mrefu kutoa kazi, atoe kazi kila siku, ila tukitoa kazi inakuwa ni kazi, kwa kuwa tumefocus muda, nguvu, yani akili, yani tumeweka kitu kila kitu chochote ndani mle.
Inakuwa
So I hope mwezi wa 5 hii, yani kama vile official announcement, mwezi wa 5 mwaka huu 2025 tunaachia project yetu ambayo ipo, ambapo mara mwisho mimi movie nimefanya zipo under Biams Films.
ya project.
Kwa na hii project pia inatoka ipo chini ya Biams Films. Kwa kuwa Biams Films siku hizi tuseme ndo kule nipo, Biams Films ni familia.
Okay.
Watu tulisema si The Best ni familia. Kwa unapoona sura tatu za The Best ujue kule ni The Best ipo. Ni jina tu imebadilika, lakini bado tupo kwenye damu ya The Best ile ile.
Okay.
So mwezi wa 5 Biams Films tunachia project yetu ambayo tunaomba mashabiki zetu wawe tayari kupokea tena uwekezaji wao, wapokee story zetu. I hope hawatakuwa disappointed round hii. Story itakuwa nzuri sana. Yani acha niseme neno pia sana, itakuwa nzuri ya kutosha.
Yeah.
So wawe tu tayari.
Na pia ili wao wapate vizuri mtandaoni wanatumia account gani sasa hivi? YouTube.
Sisi tunatumia Biams Films, TikTok Biams Films, official Biams Films, Instagram Biams Films, YouTube Biams Films. So sisi tupo Biams Films, yani Biams Films popote utakapoipata, Biams ya Biams Films utaipata. Sisi tupo kule, wa subscribe, waweke notification on kwa muda wote kitanuka, muda wote wanaweza kuona trailer itatoka na tarehe kamili ya movie kutoka mwezi wa 5, then kitu kitajipa.
Basi niseme asante na nikushukuru kwa muda wako, na karibu tena Abeti TV.
Asante pia. Shukrani sana.
Ya, wewe ni mtu wa thamani sana, especially kwangu.
Asante.
Ya, kuna kitu ambacho nimekitoa sana kwako, Na mengi ambayo umenipatia mpaka niko hivi nilivyo, ni support yako pia iko. Nikushukuru sana, na pia unawaambia nini wana Abedi TV au watazamaji wa Abedi TV?
Asante. Wana Abedi, familia ya Abedi TV ni kuwa ile ile tu neno uvumilivu, mambo mazuri yanakuja.
Yeah.
Okay, uvumilivu itafanya wale mambo mazuri. Na hisi wao kwa wao, wao wenyewe wanaona mabadiliko ambayo yapo yaliyokuwepo jana sio leo, yatakuwepo kesho. Kwa waendelee tu kuwa kwenye familia ya Abedi TV na waalike wengine ili wao wengi ili waweze kusukuma ile gurudumu, kwa kuwa TV bila watazamaji hakuna. TV inaitwa TV kwa ajili kuna watu wanaiangalia pale.
Wanaiangalia, yes.
So waendelee kuangalia Abedi TV, waendelee kusubscribe, waendelee kuambia watu wa subscribe, waangalie, comment, like na kushare. Unaposhare kitu kienda kwa watu wengi, familia inakuwa kubwa zaidi.
Yeah. Ya, ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, nilikuwa naye Mauguga ambaye amefanya vizuri sana hapa kwetu. Ni mwalimu ambaye ameinspire watu wengi kwenye mambo kadha wa kadha, amefanya mambo mengi sana na tumemsikia kiundani mambo yake ambayo anafanya. Na kwa wakati mwingine tutamwalika tena Abedi TV, tutakuwa pamoja naye tupate mambo mengine. Hatukumaliza yote, tulishoot kidogo tu ili ya kuendeleza kwa wakati mwingine tutaendeleza tena story ili tujue mambo mengi ambayo anayafanya. Anakuambia mwezi wa 5 tarehe 25 kuna project mpya ambayo itakuwa hewani. Wewe ukae tu kwa mkao wa kula usubiri project hii ambayo inakuja. Yeah. Usikose kusubscribe channel yetu Abedi TV, like and share, comment pia ili kuendelea kupata updates. Abedi TV.